Alison Shangali, mkazi wa kitongoji cha Weruweru wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuwapiga risasi na kuwajeruhi mke wake Margaret Shangali na mtoto wake Albert Shangali. Hapa kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Amon Kakwele anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Mtuhumiwa huyo ambaye ni Alison Albert Shangali, mzee wa umri wa miaka 61, kazi yake ni mkulima, akiwa anamiliki silaha aina ya revolver pistol kisheria, alimjeruhi mke wake kwa kumfyatulia risasi katika kifua na moja tumboni. Lakini kama haitoshi, mke wake huyo aitwaye Margaret Alison Shangali mwenye umri wa miaka 51 pia alimshambulia kijana wake ambaye ni mwanaye wa kiume wa kuzaa aitwaye Albert Alison Shangali, huyu ana miaka 28, kwa kumpiga risasi ya mgongoni. Watu hao wote ambao ni majeruhi kwa sasa wamelazwa katika hospitali ya KCMC na hali zao bado sio nzuri. Lakini wanahabari, niendelee kuambieni kwamba mtuhumiwa huyo ambaye ni Alison Albert Shangali yuko mikononi mwa jeshi la polisi, lakini pia silaha hiyo iliyotumika kuwajeruhi hao wahanga pia inashikiliwa na jeshi la polisi.
Hii ni TOKAZAMANI TV. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe na kubonyeza kengele. Kikubwa, acha mawazo yako kwenye comment. Pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la TOKAZAMANI TV.